Sisi ni damu moja, tufanye kazi tuwe na kitu kimoja. Na hata huu ukaguzi wa BOT ambao waliozungumza, hatukuwahi kufanya ukaguzi wa BOT wala ukaguzi wa TRA. Sasa hivi watu wako Dar es Salaam na wengine wako mikoani wanaendelea na ukaguzi wa BOT na wengine wanaendelea na ukaguzi wa TRA. Hawa wote financial imetoka kwake, haikutoka kwetu sisi. Kwa hiyo tuseme kwamba mashirikiano haya tumeyapata kwa wenzetu pamoja na kutujenga uwezo, kwa sababu kama tungelichukua taasisi za nje kuja kutusomeshea watu wetu tungegharimu pesa nyingi sana.
Kwa kazi ambayo unafanya. Kusema kweli, mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa mambo yako unayofanya kwenye vyombo vya habari, macho yenu unafanya nini na maono yako. Anza uchumi wa bahari, tunajua. Sasa hivi kuja na maono ya kwenye barabara kwamba ulisema kitu kimoja, nchi bila miundombinu haiwezi kupata maendeleo, ambayo ni kweli kabisa. Naona jinsi unavyosimamia rasilimali za nchi, fanya ziara, kuna ziara moja ulifanya nadhani ya siku 7 kama sikosei, nilifuatilia kwa karibu kuona maelekezo yako unayotoa na mambo unayofanya. Lakini pia juzi umepokea ripoti ya mwenzangu, nikaona jinsi ambavyo ulikuwa unatoa maelekezo ambayo sisi kwetu wakaguzi tunafurahia sana tukiona viongozi wetu mkifanya hivyo, kwa sababu sisi tukitoa mapendekezo yetu tunatamani afanyiwe kazi ili asirudie tena. Kwa hiyo viongozi wetu tukiona mnasisitiza hilo, na sisi kusema kweli tunafurahi sana kwamba kazi yetu haimwagiki chini, bali viongozi wetu wanaifanyia shughuli vizuri. Rais wa Muungano pia spirit yake ni hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba ya mapendekezo ya CAG yakifanyika, na anatoa maelekezo kweli na anaendelea kufanyika. Na wewe spirit principles wetu tunaona spirit ni hiyo hiyo. Na tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais.
La ukaguzi wa vyombo vya Muungano, na nafarijika kusikia kwamba mmeanza kushirikiana, kwa sababu nimenotice mimi binafsi kwamba tuna matatizo kwenye vyombo vya Muungano ambavyo viko hapa Zanzibar. Aidha kwa hiyo omission ya kwamba havikaguliwi au bado hamjavikagua vizuri. Binafsi, na hili si siri, nataka nikwambieni kuna matatizo makubwa uhamiaji Zanzibar. Kuna wakati tulituma kamati tu kasema nendeni mkacheki huku, wakagundua ndani ya miezi 6 zilipotea bilioni 8. Kwa hiyo bado kuna kazi ya kufanya. Na kwa maana hiyo nikisikia kwamba mmepata nafasi sasa hivi ya kufanya kazi hii kwa pamoja, nadhani itatusaidia. Pengine vyombo vya Muungano vilivyokuwa huku vinajificha nyuma ya kwamba sisi shughuli zetu tunazifanya Zanzibar, kwa hivyo hawawi wazi sana katika ukaguzi. Hili jambo lazima tulirekebishe. Kazi yenu inataka tuone umuhimu wake kama serikali. Na mi nafurahi kusema kwamba sisi tumeshaanza kuifanyia kazi hiyo kwa upande wetu, kwa sababu tumeamua kuzipanga taasisi kwa makundi ili ziendane katika mishahara. Sasa taasisi kama hii ambayo ina umuhimu tunauelewa sote, taasisi kama ZAECA iwe katika kundi moja na taasisi zile zinazozalisha, kwa mfano Benki ya Zanzibar, Bandari, iwe kwenye kundi moja. Tukishafikia hapo, maana yake hili tatizo tutakuwa tumeliondoa la maslahi hili. Na nadhani ni muhimu tukafanya hivyo kwa sababu sote tunatambua kwamba kumkagua mtu ambaye unamuona kabisa maslahi yake ni makubwa, na wewe unafanya kazi very risky, tusipoangalia tunaweza tukapoteza watu. Ni kweli watu wengi watataka aidha kuhama au hivi au hivi. Kwa hiyo sisi tumeliona hilo na bahati nzuri tumeshaanza ule mchakato. Nadhani si muda mrefu tutafika pale tunapopataka.
Asante. Asante sana. Shukrani, nashukuru sana. Kazi njema. Naomba kikao kingine.